Koimburi hatimaye ameachiliwa kwa bondi ya shilingi milioni 1 au dhamana ya shilingi 500,000 pesa taslim baada ya kushtakiwa kwa makosa 6 ya kughushi hati za masomo. Koimburi hata hivyo ameyapinga makosa yenyewe yakiwemo yale ya kudinda kujiwasilisha mbele ya mahakama, huku kesi hiyo ikipaniwa kutajwa tena mnamo Machi tarehe 5 mwaka huu. Koimburi amekabiliwa na panda shuka sihaba tangu matamshi yake dhidi ya serikali kutumia mabilioni ya pesa kwenye mchakato wa kampeni za Raila Odinga kwa mwenyekiti wa Tume ya Muungano wa Afrika AUC.